Leo naona wenye maji hawako wengi. Wapo? Eh? Wangapi walikuwepo siku ile tunaongea habari ya maji? Tuliwakataza, tuliwafundisha. Mnielewa? Si nzuri? Simekusaidia pia? Nataka ikusaidie uishi tofauti. Nisema shetani asikunukuu. Yaani unapokuja unaombewa maji, unaombewa maji, unaombewa maji. Sio vibaya na sio dhambi. Ila anakunukuu adui yako. Siku hiyo utasahau, ataangalia maji hayapo, atakuja, atakutest. Na ikutest atafanikiwa kwa sababu umezoea. Usizoelee. Tulikuwa tunasema habari ya kuzoelea, tukasema kila siku naona mtu anataka maji. Hayo maji sio vibaya. Nikikuombea hapa, kayatunze nyumbani. Alafu sio tu unatumia ili mradi. Unatumia wakati ule umezidiwa, hata kusema kwa jina la Yesu umeshindwa, chukua kopo la maji, mimina, kwisha, umemaliza kesi. Haleluya. Kwa hiyo sio tu una mimina tu, unamwaga, unamwaga pale, kwanza unazoelea upako kwa sababu unaombewa bure. Lakini kasema pia itakuwa siku maalum ambayo na wewe mwenyewe unahitaji ya maji. Unashika sadaka kwa ajili ya kiunganishi ili nguvu isiyo kawaida itaingia kwenye hayo maji yako. Itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya hiyo. Sio kila siku. Nisitaki shetani akunukuu, akuburute. Nataka uende hivi sasa hivi. Nikisema pokea, nenda. Nikiisha nyumbani baada ya wiki moja, Jumapili. Hiyo Jumapili hiyo nitaombea maji, nitakuombea. Sawa eh? Sio Alhamisi, Jumapili itakuwa ni siku special maalum kwa ajili ya kuombea maji yako. Nitayaombea maji yako. Sawa eh? Usizoee. Roho Mtakatifu ananitumia kweli na upako ninao na kuombea, lakini issue ni wewe, adui yako atakunukuu. Sitaki akunukuu adui yako kwamba wewe unaishi lazima umimine maji ndio ulale, ufanye hivi ndio ulale. Nataka maji yawekwe hapo. Piga fire, piga fire, umeshashindwa kusema kwa jina la Yesu, umeshashindwa kutamka chochote. Hapo sasa unaweza ukachukua maji ukayaweka ndani ya mwili wako na ukapona. Ngapi umeelewa? Sio kasema mchungaji sasa hivi amechoka kutuombea maji. Nataka nikukuze. Nataka ukue, adui akuogope. Hata watu wengine kule yale maji baadaye ya kutumia sasa wewe, kuna watu ambao hawaamini wanaumwa huko, unatumia ya maji anapona. Utaponya watu wengi sana. Hayo maji utakayoweka akiba ndani ya nyumba yako. Pale utakapo, wachawi wanaweka ilizi, wachawi wanaweka dawa kwenye kona, kwenye milango. Wewe maji tu hayo unatunza ndani. Kichomi kimekubana, umeshindwa kusema Yesu, wewe vuta taratibu tu. Mwagia kwenye kiganja, nawa. Barikiwe sana. Kuna mtu hajaelewa? Ameelewa, jipigie makofi.